Kampeni hii leo, kwa sababu nataka nikuambie taarifa ambazo unaweza kuziona hapa zinaweza kubadilisha kabisa maisha yako kiuchumi. Kama ulikuwa unawaza namna ya kujilipia ada, namna ya kushiriki katika mambo tofauti ya kiuchumi ya familia yako, namna ya kuboresha biashara yako, namna ya kuongeza kipato na namna ya kujikuza kiuchumi, basi Tuwezeshane kampeni dakika si nyingi sana inaenda kukupa habari nzuri ambazo zinaweza kubadilisha na kuwezesha kutimiza mambo makubwa kabisa. So tuanze moja kwa moja kwa kuona Tuwezeshane kampeni imeanzia wapi na ina lengo gani. Tuwezeshane kampeni ni kampeni ambayo imeanzishwa na wajasiriamali wa kundi la vijana, kina mama na wazee wakiwa na lengo kubwa moja la kujikwamua kiuchumi. So kampeni hii imeanza baada ya vijana hawa kujifunza na kuona mabadiliko makubwa ambayo yako duniani na namna ambavyo wanaweza kuyaendea kubadilisha maisha yao na ya watu wengine wengi waliowazunguka. Ndiyo, tazame Robert Kiyosaki. Tuanze na Robert Kiyosaki ambaye ni nguli huyu, mwandishi nguli na milionea kutoka Marekani. Anasema kwamba sababu kubwa kwa nini watu wengi sana wanataabika kiuchumi ni kwa sababu walipokuwa shuleni wamejifunza, hawakujifunza kitu chochote kile kuhusu hela. Matokeo yake ni kwamba watu wengi sana wamejifunza ya namna ya kuifanyia kazi hela, namna ya kufanya kazi wapate hela, lakini hawajawahi kujifunza namna ambavyo hela inaweza kuwafanyia kazi. Kuna vitu viwili: kujifunza kufanya kazi kutafuta hela na kuiwezesha hela kufanyia kazi. Ndicho Kiyosaki anachokisema, na ni kweli kabisa, kwa sababu ukitazama takwimu za umaskini Afrika na dunia nzima inaogopesha. Kwa mfano, tazama Afrika, asilimia 49 ya watu wote unaoona Afrika wanaishi chini ya $1. Na hizi ni takwimu za kutisha kabisa. Na asilimia kubwa zaidi ya watu milioni 767 Afrika wanaishi chini ya dola 1.9, ambayo haizidi hata shilingi 4,000 kwa 4,000 au 5,000 kwa rate ya Tanzania ya hivi leo 2020. Lakini ni kwa sababu gani iko hivi na kwa sababu gani hali inaweza kuwa mbaya zaidi? Ukija hapa Tanzania, soko la ajira nalo linaonyesha kwamba wanaoajiriwa na wasioajiriwa, wanaoajiriwa ni wachache sana. Takwimu hizi za Secretariat ya ajira zinaonyesha kwa tangia mwaka 2014 mpaka 2018 vijana 594,300 walioomba ajira ni vijana 6,000 tu waliweza kupata ajira. Ndio unaweza ukailaumu serikali, lakini je, ni kweli serikali inapaswa kulaumiwa moja kwa moja? Kwa namna moja au nyingine inaweza kawa ndio au hapana, kwa sababu hili sio tatizo la serikali tu, ni tatizo la kidunia. Lazima watu wabadilike, lazima watu wajue dunia imebadilika, na sehemu nyingi sana duniani watu wamebadilika na wanaendana na mabadiliko. Kama ambavyo Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa mawazo. Ni umaskini mbaya sana sana sana, na ni kweli kabisa. Tusipoboresha mawazo yetu tukawa tunayaboresha kila wakati, ni kweli umaskini bado utaendelea kutuandama, lakini tukiweza kuboresha mtazamo wetu, hakika tunaweza kabisa kabisa kubadilisha mtazamo wetu kiuchumi na kuweza kufikia ndoto zetu kiurahisi zaidi, badala ya kutegemea kuajiriwa au kutegemea kutafuta kufanya kazi ili uweze kuitafuta pesa, badala ya kuwezesha pesa kukufanyia kazi. Na ndipo ambapo Tuwezeshane Academy tumeamua kujikita zaidi katika mawazo ya uchumi wa leo, uchumi wa kisasa kabisa, uchumi ambao tunaita CONNECTED ECONOMY. Ndiyo, labda nikufahamishe kidogo. CONNECTED ECONOMY ni uchumi ambao tutaudaravua kiundani zaidi hapo mbele, lakini dakika moja kabla sijaanza kuzungumzia, nataka nikujuze malengo yetu makubwa kama Tuwezeshane kampeni ni haya. Tuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu kupitia kampeni hii. Kwanza kabisa, malengo yetu ya muda mfupi ni kumwezesha kila mwana kampeni kuwa na uwezo wa kuingiza kipato angalau milioni 1 au 2 kwa mwezi ndani ya muda mfupi kabisa wa miezi 3 mpaka 12. Hayo ni malengo yetu ya muda mfupi kabisa, na malengo yetu ya muda mrefu ambayo ni malengo ya miaka 2 mpaka 5 ni la kwanza kabisa ni kumwezesha mtu ambaye pengine kama amepanga au anakaa nyumba ya kawaida kabisa, basi aweze kujipatia nyumba yake ya kuishi pengine ina familia, na kama basi anamiliki nyumba ya kawaida, basi aweze kufikia kumiliki hata nyumba ya ndoto zake. Ni jambo ambalo tumeliweka kama kipaumbele chetu cha kwanza. Kipaumbele chetu cha pili kwenye malengo yetu ya muda mrefu ni kumwezesha mtu wa kawaida kabisa ambaye pengine labda bado anatembea, hana usafiri, anapanda safiri za kawaida, Basi kuweza kumiliki usafiri wake mwenyewe, ambayo naamini ni ndoto kubwa sana ya watu wengi. Lakini pia kama huyu mtu anamiliki gari ya kawaida, basi aweze kumiliki hata gari ya ndoto zake. Hilo ni lengo letu la pili, na lengo letu la tatu la muda mrefu kama Tuwezeshane Academy ni lengo la kumwezesha kijana ambaye ni bachelor, mtu ambaye ni bachelor ambaye anafikia umri wa kuwa na familia lakini anashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya hali za kiuchumi, basi kuweza kuwa na familia ambayo ina furaha lakini anaweza kuimudu kiuchumi kupitia malengo yetu haya matatu. Tuwezeshane Academy tunaamini tutayatimiza kupitia uchumi unganishi. Sasa uchumi unganishi ni kitu gani? Labda nikufafanulie. Dunia imebadilika kidogo na haijaanza leo. Dunia imeanza kubadilika toka enzi na enzi. Kuna nyakati tulikuwa katika uchumi wa viwanda miaka 1800, miaka 100 baadaye tukaingia kwenye uchumi wa kompyuta, tukaenda kwenye uchumi wa internet. Sasa hivi tuko kwenye information revolution, tuko kwenye mapinduzi ya taarifa. Yes, taarifa zimeleta mabadiliko makubwa sana, lakini kufika hii 2020 mapinduzi yamekuwa makubwa zaidi na tumeingia katika uchumi unganishi, uchumi wa kuunganisha watu, connected revolution. Na nataka nikuhakikishie, nataka nikuambie kitu kimoja ambacho pengine ukifahamu au unakifahamu. Sasa hivi watu wanakuwa mabilionea sio kwa sababu tena ya uchumi wa viwanda, bali ni kwa sababu ya uchumi wa kuunganisha watu, aidha watu na watu, kama ambavyo Facebook wanafanya. Facebook ni bilionea, mmiliki wa Facebook, kwa sababu Facebook inawaunganisha watu na watu, watu wanaunganika kupitia Facebook, na huyu jamaa ni bilionea kwa kufanya hivyo. Lakini tutazame, yeye anaunganisha watu na yuko kwenye uchumi unganishi. Mzee wetu Bakhresa yuko katika uchumi wa viwanda, lakini Zuckerberg ni bilionea akiwa anamzidi kwa mbali kabisa Bakhresa ambaye pengine ana umri mrefu, ana umri mkubwa zaidi kibiashara, ameanza biashara zamani, ana vitu vingi zaidi katika maono ya kawaida, ila Zuckerberg kwa kuwaunganisha tu watu anamzidi utajiri mara 100 zaidi pengine mzee wetu Bakhresa. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu Zuckerberg yuko katika uchumi unganishi. Uchumi wa pili unganishi ni uchumi ambao mtu anaunganishwa na bidhaa. Yes, kwa mfano Jumia, AMAZON na website nyinginezo nyingi, Kikuu na nini nyingine nyingi sana ambazo unaweza ukazitaja, zinachokifanya zinaunganisha watu na bidhaa. Yes, kwa mfano mtazame tajiri ambaye yuko katika uchumi unganishi ambaye anaunganisha watu na bidhaa. Jeff Bezos. Jeff Bezos ni bilionea namba 1 duniani akiwa na utajiri wa dola bilioni 200, lakini kazi yake kubwa ni kuunganisha watu na bidhaa. Bidhaa zile hazalishi yeye, hazimiliki yeye, anachokifanya ni kuwaunganisha watu na bidhaa, na utajiri alionao ni mara 200 zaidi ya utajiri alionao Mohamed Dewji ambaye ni bilionea namba 1 hapa, lakini yeye anaunganisha, bado anaunganisha watu na bidhaa, lakini kwa kutumia uchumi wa viwanda. Yes, mabadiliko haya yako pia. Na aina ya tatu ya uchumi unganishi uko katika kuwaunganisha watu na huduma. Kwa mfano tazama Uber. Uber ni kampuni ya taksi ambayo kimsingi haimiliki taksi yoyote. Ni kampuni ya taksi ambayo haimiliki taksi yoyote, ni kampuni ya usafirishaji ambayo haimiliki gari la aina yoyote lile. Linachofanya linawaunganisha watu wenye uhitaji wa usafiri na huduma ya usafiri, linaunganisha wateja wenye uhitaji na madereva wenye magari, na kwa kufanya hivyo tu mmiliki wa Uber ni bilionea akiwa na zaidi ya bilioni 2.6. Lakini tukimtazama tajiri wetu mwingine wa Tanzania katika upande wa usafirishaji mbunge Mohamed Shabiby, yeye yuko kwenye industrial economy ya usafirishaji pia, lakini sidhani kama anamiliki hata robo ya utajiri au theluthi moja ya utajiri anaomiliki Travis Kalanick, mmiliki wa Uber. Ukitazama kati ya watu wawili, Shabiby ana magari mengi sana, ana vitu vingi sana vya kusafirisha, huyu anaunganisha watu na huduma ya usafirishaji. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba dunia imehama, dunia iko katika uchumi unganishi. Na ndipo ambapo tunasema sasa sisi kupitia Tuwezeshane campaign tunaenda kuwezesha na kufanya uweze kuwa kiunganishi katika uchumi wa leo, ili uendane na mabadiliko ya leo na uweze kukidhi haja zako kiuchumi. Sasa hili linaenda kutokea namna gani? Yes, unaweza kuwa kiunganishi kwa kutumia aina mbili ya mfumo. Mfumo wa kwanza, unaweza ukaandaa mfumo wewe mwenyewe, ukauandaa from scratch, ukatengeneza kitu kama Uber, ukatengeneza kitu kama AMAZON.
Jambo ambalo ni gumu sana na ni gharama kubwa sana kuliandaa kwa sababu ya changamoto ya mtaji, changamoto ya system ya kuweza kuifanya iweze kufanya kazi na kuweza kukubalika, jambo ambalo watu wengi sana hawawezi. Na takwimu za kuanzisha biashara yako binafsi zinaonyesha kabisa ni takwimu ambazo watu wengi wako likely kufeli, kwa sababu 90% ya biashara nyingi zinazoanzishwa zinakufa ndani ya mwaka wake wa kwanza. Lakini njia ya pili ambayo ndio njia ambayo sisi Tuwezeshane tunaitumia ni kutumia mifumo ambayo tayari ipo, tayari inafanya kazi, lakini mifumo hiyo sharti lazima iwe na leverage ndani yake. Hili ni somo la wakati mwingine, leverage ni nini? Lakini leverage ndio kitu ambacho kimewawezesha matajiri kuwa matajiri zaidi na maskini kuwa maskini zaidi. Ni jambo ambalo tutalizungumza wakati mwingine, na ndipo ambapo kupitia Tuwezeshane campaign tumeamua kuingia ubia na system ambayo iko proven inaitwa ED Economic Driver Plan 2.0. Yes, kwa nini tumechagua Economic Driver Plan 2.0? Utaona na namna gani tunaitumia sasa kuweza kufikia malengo yetu na ndoto zetu kiuchumi. Kwanza kabisa tunabadilisha liabilities, vitu ambavyo unavyo lakini havikuzalishii, kuweza kuvifanya vianze kukuzalishia. Kwa mfano simu yako. Simu yako unayo, unaimiliki, kazi yako labda ni kupiga simu, kutuma text, kucomment na kutazama YouTube videos, kucomment na kushare vitu vya watu, lakini wewe huingizi chochote kile. Unawezaje kutumia simu yako hiyo kuanzisha biashara na kuweza kuifanya biashara ambayo ikaanza kulipa? Unawezaje kuifanya simu yako hiyo kutoka kuwa liability mpaka iweze kuwa asset, kitu ambacho kinakuingizia? Sasa kupitia hii 2.0 tutabadilisha vitu vichache sana ambavyo unavihitaji lakini pengine huvifanyi. Kwa mfano health, wewe mwenyewe usipotumia, usipojali afya yako tayari inaweza kuwa liability. Ukiumwa utachukua hela utazitumia, utaenda kutibiwa, utafanyaje? Lakini unaweza kutengeneza, kubadilisha afya yako kuwa asset, ukajilinda na hiyo afya usipate magonjwa yasiyoambukiza hasa, lakini ukatumia mfumo huo pia kujinufaisha, kujiingizia kipato. Na ndio maana tukachagua ED 2.0 kwa sababu inatuwezesha kubadilisha liability ya afya kuwa kitu ambacho kinaweza kutuzalishia kipato kwa kununua package yao ya Health Connector Package. Sasa package hii ni shilingi ngapi? Ni gharama ndogo kabisa, shilingi 580,000. Kwa kufanya hivyo utapata package yenye bidhaa za afya ambazo unailinda afya yako. Kwa hiyo unabadilisha afya yako kuwa liability na unaanza kuifanya kitu ambacho kitaanza kuwa uzalishaji kwa kupata mfumo ambao unamilikiwa na ED 2.0. Lakini bidhaa hizo zimethibitishwa ni bidhaa za makampuni bora kabisa duniani ambayo yamesha prove over time kufanya kazi, na system ambayo tunaitumia ni system ambayo imeshafanya kazi kwa zaidi ya miaka 14 na imezalisha mamilionia zaidi ya 10,000 duniani. Kwa hiyo na wewe unapata nafasi moja kwa moja ya kuweza kumiliki mfumo ambao uko tested, proven na umeshafanya kazi na sio mfumo wa kibabaishaji, kwa sababu hata hapa Tanzania umeshasajiliwa na una certificate zote hitajika pamoja na certificate zote za kifurushi kile cha afya ambazo utakuwa unatumia wewe binafsi. Sasa twende tukaone unawezaje sasa kubadilisha ile Health Connector package yako uliyoipata kwa shilingi 580,000 kuweza kutumika kuzalisha. Hichi ndicho unachoweza kufanya. Ukishapata package yako, unachokifanya utamconnect mtu mwingine na yeye aweze kubadilisha afya yake kuweza kutoka kuwa liability ianze kuwa asset, kitu ambacho kinaweza kumnufaisha na akanufaika nayo. Naye atapata package yake ya afya, lakini wewe ambao umemconnect kama connector utapata 50,000 muda huo huo, wakati huo huo. Na utafanya hivyo upande huu pia, na utamconnect huyo mtu na utapata 50,000 nyingine ya kufanya hivyo. Na kampuni hii au kupitia system hii hautaishia hapo. Imesema imeweka utaratibu kwanza kwamba kila watu wawili utawaconnect upande wako wa kushoto wa mfumo wako na upande wako wa pili wa connector system yako, kampuni itakulipa 85,000 nyingine ya kuwawezesha hawa watu, kuwaunganisha hawa watu ili uwasaidie na wao pia. Sasa kwa kufanya vile hawa moja kwa moja utakuwa umejipatia pale 185,000. Lakini pia utakuwa na nafasi ya kuwawezesha hawa nao pia kuweza kuconnect watu hao ili waweze kupata health package ya kujilinda afya zao. Lakini kwa kufanya vile nao watapata 50,000, na akileta connect mtu wake mwingine atapata 50,000 na atapata 80,000 ya kutimiza pea ya watu wake wawili. Lakini atakuwa amejipatia 185,000.
Upande ule pia huyu naye atapata 50,000 kwa kuconnect mtu wake na package ile ya health, na atapata pia 50,000 kwa kuconnect mtu wake na package hiyo ya health, na atapata 85,000 kwa kuweza kuwaunganisha watu hao wawili kushoto na kulia. Lakini mfumo huu unasema hapana, wewe ndio chanzo hasa cha hawa wawili kupatikana. Kwa hiyo na wewe tutaendelea kukulipa hela ya kutimiza pair ya kuconnect hawa watu. Kwa hiyo unaweza ukaona D na C pale, C na E wataconnect na wewe utapata 85,000 pale, 85 pale juu, na D na F pia wataconnect na wewe utapata 85,000 pale juu. Kwa hiyo it's just connector system, ni system ambayo inawezesha kuconnect watu na kifurushi cha afya ambacho kinawezesha kumudu afya zao, lakini na kuwapa mfumo ambao unabadilisha ile afya yao kuweza kuwa asset na kitu ambacho kinawazalishia pia. Na tutaendelea hivyo hivyo, na huyu ataconnect wawili na huyu wawili na huyu wawili na huyu wawili, lakini wewe ndo chanzo cha huu mfumo kuweza kukua kwa kiasi hichi. Kwa hiyo wewe utakuwa unalipwa pale 85 kila pair inayotimia ya kuweza kuconnect watu wawili. Utaconnect watu wawili kushoto na kulia utapata 85. Mfumo utaconnect pale kushoto na kulia utapata 85 nyingine. Mfumo utaconnect pia mtu kushoto na kulia utapata 85 pale juu. Kwa hiyo lengo la hii system ni wewe kuwezesha tu watu kuweza kuconnect kushoto na kulia, na ukiweza kuconnect mtu kushoto na kulia utapata 85, 85, 85, 85, 85, 85, 85. Kumbuka wewe ulichokifanya umebadilisha tu afya yako kutoka kuwa liability na sasa imeanza kuwa asset. Kwa kununua kifurushi cha afya umejimudu kiafya, lakini umewawezesha watu wako wawili nao kuweza kumudu afya zao, na umewezesha mtiririko ule wa kuendelea kuwawezesha watu wengine kumudu afya yako. Kwa hiyo kupitia system hii unaweza kukua na haina kikomo, haina kikomo cha labda itastop au nini, inakuwa kadri unavyoendelea kuconnect watu kushoto na kulia, na sio wewe, kupitia watu wako ambao umeweza kuwaleta. Kwa hiyo utashirikiana nao kuwezesha mfumo huo kukua, na kampuni imeweka kikomo ambacho nitakuja kuonesha dakika si nyingi kutoka sasa. Sasa mtu anaweza kujiuliza, hawa watu wa kuwa connect nitawatoa wapi? Hiyo sio kazi yako. Hiyo ni kazi yetu kama Tuwezeshane campaign. Maana yake nimesema ni kampeni ambayo tunawezeshana, na tutawezeshana hilo kupitia system yetu mpya kabisa inaitwa Lobs, system ambayo itakuwezesha wewe kufanya tu recommendation ya watu ambao ungependa wapate taarifa hizi, na sisi kushirikiana na wewe tutawawezesha kuweza kuzipata kwa usahihi na kuweza kupata wale watu ambao wanatamani kubadilisha liability ya afya zao kuweza kuwa asset na kuweza kuanza kuwaingizia kupitia system kabambe, system yenye nguvu sana ambayo ina mchanganyiko wa system tano ndani yake. Kwa kufanya hivyo unakuwa na potential wewe ya kuingiza mpaka milioni 2 kwa siku moja. Yes, unaanza na 50,000, kadri ile connector system yako inavyokuwa unaweza kuingiza mpaka milioni 61 kwa mwezi. Kumbuka umeanza tu na shilingi 580,000, lakini potential yako ni kubwa sana. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa juhudi, kushirikiana na watu ambao unawaconnect, kuweza kuwaconnect watu na kifurushi kile cha afya, basi unaweza kunufaika mpaka kupata milioni 61 kwa mwezi. Hata ikichukua miaka miwili, mitatu, minne, mitano, bado hizi hela zinahitajika na zitaendelea kuhitajika hata kama ni miaka 10 ijayo. Ashumu labda unapata tu kwa mwezi 10% ya hii hela ambayo ni kama milioni 6, bado ni hela nzuri sana ukilinganisha kwamba umepata kifurushi cha afya ambacho kimekusaidia kiafya, lakini umebadilisha kwa kupata mfumo wa kuwezesha afya yako kuzalishia pia. Yes, lakini tuna kifurushi ambacho hichi tunaweza kuita VIPC. Hii ni VIPC. Yes, ulichoona ni normal package ya mtu wa kawaida kabisa, lakini tuna VIP za aina tatu. Tuna VIPC, tuna VIPB na VIPA. Sasa VIPC ikoje? VIPC ni kwamba unanunua vifurushi vya afya vitatu ambavyo una connect na kubadilisha liability ya afya zenu wewe na familia yako na kuzifanya sasa kuwa asset. Kwa hiyo watu wenu watapata vifurushi vile vitatu na wewe utapata 50,000 pale, 50,000, 85,000 moja kwa moja. Kwa nini unaipata? Ni kwamba hata kama unge connect watu wawili na hizi vifurushi vya afya, bado na wao pia wangelipa ile hela ambayo umelipa wewe. Kwa hiyo na wewe utalipwa 185,000 pale moja kwa moja kabla hata hujafikiria mtu gani umpe taarifa za kumconnect na kifurushi hichi cha afya. Then kitachotokea utawezesha watu wawili nao kwenye akaunti yako ile ya pili, nao waweze kupata kifurushi chao cha afya, na utapata pale 50,000, 50,000 ya wale watu wawili pamoja na 85,000.
kwenye akaunti yako ya pili hapa. Lakini pia utawezesha watu wawili wapate vifurushi vyao na kuwa connect na health package ile, na watapata elfu hamsini hamsini kwa wale watu wawili pamoja na 85,000 kwenye akaunti yako ya tatu hapa. Lakini kupitia system hii ya ED 2.0 plan inasema pia akaunti yako ya kwanza pale bado inaonyesha kwamba kuna watu wawili kushoto na watu wawili kulia. Kumbuka hawa ndio watu ambao tayari umenufaika na ya pili na umenufaika pia na ya tatu, lakini system ile inasema bado tutakulipa 85 85 kwa sababu wewe ndio chanzo cha hawa wote kuwepo. Usingekuwa na akaunti hapa juu tusingepata hawa wote. Kwa hiyo mtiririko huu utaendelea na hao wataconnect watu wao wawili na kifurushi cha afya pale, na kwa kufanya hivyo wanawezesha kumudu afya zao, lakini pia na kuweza kubadilisha kile kifurushi kuanza kuwaingizia 85. Kila mtu atakuwa connected kushoto na kulia 85, kushoto na kulia 85, kushoto na kulia 85. Lakini akaunti yako ya kwanza pale itapata pia 85 ya kwanza, 85 ya pili, 85 ya tatu, 85 ya nne. Kwa nini? Kwa sababu bila wewe kuanza na hii hapa, hata hizi mbili zisingeonekana. Kwa hiyo utaendelea kulipwa, na hii ni autopilot, inajitegemea. Na ndio maana tunasema hii ni VIP kubwa kabisa, VIPC, kwa sababu mtu huyu anaweza kuingiza mpaka mara tatu zaidi, na hizi 85 zitakuwa zinaendelea kukua kadri huyu mtu anavyokuwa. Kila mtu anayekuwa connected kushoto na kulia, yule mtu atapata 85 pale juu. Na uwezo wa huyu mtu ni mara tatu zaidi, na aweza kulipwa mpaka milioni 6 kwa mwezi kwa siku moja. Yes, tunasema ni hela nzuri sana. Kwa mfano mtu akajenga mfumo ule kwa kuconnect watu na vifurushi vya afya vizuri kabisa, lakini mfumo ule ukikua akaweza kupata hata 10% tu ya hii hela, bado ni hela nzuri sana, kwa sababu ni shilingi 600,000 kwa siku, ni pesa nzuri sana, na huyu mtu anaweza kuingiza mpaka milioni 183 kwa mwezi. Yes. Ni wapi ambapo unapofahamu wewe unafanya kazi kwa juhudi hata kama ni miaka 5 10, alafu potential yako inafikia kuwa na uwezo wa kuingiza milioni 183. Lakini tumeichagua ED 2.0 kwa sababu inatuwezesha kuwa na system ambayo kadri unavyokuwa, kadri unavyofanya kazi kwa juhudi zaidi, una potential kubwa zaidi. Kwa hiyo ni wewe unaamua ni kiwango gani upate katika kiwango hichi cha pesa. Kama ni milioni 1, ni milioni 2, milioni 100, lakini una uwezo wa kuingiza mpaka milioni 183 kwa mwezi mmoja. Lakini package yetu ya VIP B, hii ni VIP B kabisa kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wana ndoto kubwa kabisa, ambao wangetamani kuwa na side hustle ambayo inaweza kuwapa kipato kikubwa zaidi. Kwanza kabisa huyu mtu ataanza na packages 7, atanunua health package connector, health connector packages 7, na kwa kufanya vile huyu mtu ataingiza pale saa hiyo hiyo, muda huo huo, wakati huo huo, 500,000, 725,000. Ndiyo, ataingiza 725,000 kabla hajamfikiria kumconnect mtu mwingine yoyote na kifurushi kile cha afya. Then atachokifanya akianza kuwafikiria watu wake wa kuconnect na vifurushi vya afya ili wamudu afya zao na kujiepusha na magonjwa yasiyoambukiza, basi ataendelea kunufaika pale na ataconnect watu wawili kwenye akaunti ya 4, ya 5, ya 6 na ya 7. Mtu huyu anahitaji watu 8 tu, kwa sababu zile akaunti za juu, ya kwanza, ya pili na ya tatu zinajitegemea. Kwa kufanya hivyo, huyu mtu atanufaika pale kama unavyoona, na anaweza kurudisha karibia nusu ya hela yake kwa kuweza kuconnect tu watu hawa 8 na hivi vifurushi vya afya. Yes. Na mtu huyu ataendelea hivyo hivyo, na system ile haina kikomo kama mnavyoona zile 85. Kila inapotokea potential ya kuconnect mtu kushoto na kulia, huyo mtu atalipwa 85 mpaka infinity, haina kikomo, na anaweza system hii hata akamrithisha mtoto wake au mtu yoyote ambaye ataamua arithi hii. Yes, na potential ni kubwa sana. Potential ya akaunti hizi 7, mtu huyu ndio maana ni VIPB, anaweza kuingiza mpaka milioni 14,280,000 kwa siku, kiwango ambacho kinaweza kufikia mpaka milioni 96 na mpaka milioni 428. Hiyo ni potential ya juu, ni kiwango cha juu kabisa ambacho mtu mwenye akaunti 7 anaweza kuingiza, na yeye ndo anaamua aingize kiasi gani. Anaweza kuamua kuingiza 10% kutokana na juhudi ya yeye kuweza connect wale watu wake na kuwafundisha watu wake pia kuweza kuconnect watu na vifurushi vya afya. Kumbuka hapa unachopoteza kwa sababu una Kuwa connected na vifurushi vya afya ambavyo vinakukinga na magonjwa tofauti tofauti, magonjwa ambayo ungeweza kutumia gharama kubwa zaidi kuyamudu na kuyatibu. Yes. Lakini tunayo package kabambe kabisa ambayo ni VIP A. Hii ni VIP package A ambayo huyu mtu anaweza kuanza na akaunti 15, na akifanya hivyo tunaassume labda huyu mtu yuko busy na ni mwekezaji huyu, hana muda sana. Huyu mtu tutamwezesha kuanza na akaunti 15, atalipia akaunti 15, 580,000 mara 15, na atarecommend watu 8 tu anaowafahamu yeye. Katika packages 15 tutawezesha watu 8 kuweza kupata package zao katika hizi 15, na tutafanya kazi na hao watu 8, na yeye pia anaweza kunufaika kwa kiwango kikubwa sana mtu huyu, na kuweza kupata mara nyingi zaidi ya mtu mwenye package ya VIP A, VIP, ya VIP B na C. Na mtu huyu ni watu special, ni watu ambao wanataka kuwekeza, wamependa, wanataka healthy package zile kuzitumia wao na familia zao, lakini wanatamani waziturn into asset, lakini hawana muda. So tunawaambia kupitia Tuwezeshane, tunao system kabisa kabambe ambayo itakuwezesha wewe kuturekomendia watu nane ambao tutawajenga vizuri sana kupitia kampeni hii, na mtaweza kunufaika vilivyo. Yes. Sasa mtu yuko hapa pengine ameshaogopa, anajua nitafanyaje hivi, nimependa, nahitaji kifurushi cha afya, fanyaje? Nataka nikuondolee uoga, usiwe muoga hata kidogo, kwa sababu tunayo system kabambe kabisa, system ambayo imefanyiwa research na kuja na maboresho makubwa kabisa, system ambayo inakuwezesha connect watu kwa kutumia system ya Lobs ambayo tunazungumza na watu sahihi tu wanaopatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ndiyo, kumbuka tunapozungumzia connected economy hatuzungumzii watu wako tu waliokuzunguka. No, hilo ni kundi dogo sana. In fact, kupitia Lobs system kundi la watu wako basi watakuwa ni watu tu wa majaribio, lakini watu hasa ambao tutawajenga kupitia Lobs system ni watu ambao tunakutana nao kupitia mitandao ya kijamii, watu ambao wana ndoto kubwa, lakini wanatamani wapate mfumo mzuri wa kuweza kutumia mitandao ya kijamii kunufaisha. Kwa hiyo Lobs system itakupa nafasi hiyo, nafasi ya kipekee kabisa, na utashangaa namna ambavyo unaweza kuconnect na watu usiowafahamu, mkawa kama mnafahamiana, mkawa karibu na mkaweza kunufaika wote na package ya afya, lakini mkaweza kuturn package hiyo kuwa asset ya kuweza kuwaingizia kipato kama tulivyoona hapo nyuma. Yes, na tutakuwa katika hii system yetu ya kutumia social media, ya kutumia mitandao, tutaigawa katika makundi makubwa manne. Tutakuwa na kundi la kwanza ambalo tutapa kipaumbele kikubwa kabisa ni wanafunzi sharp students. Kama uko sharp unaweza ukapata wakati mgumu, lakini kama uko sharp tunaamini utatufaa sana, na ndani ya muda mfupi sana tutakubadilisha kabisa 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 kupitia Lobs system na kuona namna gani ambavyo utaenjoy kuconnect watu na watu ambao wafahamu, wataonekana kama mnafahamiana na mtafanya biashara vizuri sana. Kundi la pili ambalo tutalipa kipaumbele ni wajasiriamali ambao ni smart, wajasiriamali ambao ni wapambanaji, ni fighters, ni watu ambao wanatambua kile wanachokitaka. Hawa nao tutawapa special favor katika Tuwezeshane campaign. Na kundi la tatu ni corporate dreamers. Hawa ni watu ambao wameajiriwa lakini wana ndoto kubwa sana ukilinganisha na mishahara wanayopata, na ndoto zao ni kubwa sana ukilinganisha na kazi wanazozifanya. Wanafanya tu ili mradi waweze kula na kuishi, lakini wanatamani wapate kitu cha kufanya. Kwa hiyo tunakuambia usiache hii kazi unayoifanya, utatupa tu muda wako kidogo kabisa, na tutakuingiza kwenye package yetu ya Corporate Dreamers ambayo itakuwezesha kufanya kazi hii hapo ulipo, na baada ya muda unaweza kutimiza ndoto yako bila bugza yoyote kabisa. Na kundi la nne ambalo tutalipa kipaumbele kikubwa kabisa ni wafanyakazi wanaofanya kazi nje ya nchi, workers in diaspora. Hawa watu walioko Saudi Arabia, Dubai, Oman, Jordan, South Africa, Marekani, China, lakini wanatamani wafanye uwekezaji fulani, lakini hawajui waanzie. Wanatamani wafanye uwekezaji ambao wanaweza kufuatilia namna unavyokuwa. Basi tunakuambia tunayo workers package ya diaspora, ni kwa ajili yenu, na you'll be shocked namna ambavyo tutakuwa tunatumia social medias na unaweza ukawa unanufaika huko ulipo kwa system yetu hii. Mwisho kabisa nianze kusema hakuna kitu rahisi.
Of course, lakini hakuna kitu ambacho kinashindikanika. Kila kitu kigumu kinawezekana. So kupitia Tuwezeshane Academy tunao uzoefu, tunao experience, tunajua cha kufanya na tunaamini mtu yoyote ambaye ana uoga, uoga huo tunataka tukuambie ni fikra tu ambazo ziko kwenye kichwa chako wakati huu, lakini zinakuzuia kutimiza ndoto zako. Kuna njia moja tu ya kushinda uoga. Sehemu yoyote duniani ukipata uoga, njia ya kushinda uoga ni kutake action, ni kufanya maamuzi, na maamuzi hayo utakuja kushangaa, kumbe nilikuwa sina chochote nilichokuwa nakiogopa, kumbe nilichokuwa nakiogopa hata hakipo. Tunasema uoga ni vitu ambavyo vinaonekana kama ni vya kweli, vinakutisha, lakini havipo. So fears are nothing more than a state of mind. Ni kitu tu unakiweka kwenye kichwa chako kinakuchanganya, unaamini kama kipo lakini hakipo. Lakini uoga wako ndio umaskini wako. Ukitaka kuondoka katika hali ulionayo, ukitaka uwe na uwezo wa kulipa ada kwa watoto wako, ukitaka uweze kujimudu katika maisha yako, lazima uondokane na uoga, ushinde, ujaribu kitu kipi ambacho unakiogopa. Dunia imebadilika, dunia iko kwenye CONNECTED ECONOMY. Tuwezeshane campaign inakuwezesha moja kwa moja kushiriki katika CONNECTED ECONOMY ya system ambayo iko proven na imeshaleta matokeo makubwa kabisa. Na tunamalizia kwa kusema of course kila mtu anatamani kufanikiwa kama ambavyo Baba wa Taifa alisema mwaka 67 kupitia Azimio la Arusha kwamba kila mtu anataka maendeleo, lakini sio kila mtu anaelewa na kukubali mahitaji ya msingi kwa ajili ya maendeleo. Jambo kubwa ni kufanya kazi kwa juhudi. System hii tutafanya kazi kwa juhudi usiku na mchana kuhakikisha kila mwana campaign anayoshiriki kampeni hii anaweza kunufaika na matunda hii, na one day anasema Mungu Baba, kwa nini nimechelewa kuifahamu Tuwezeshane campaign? Karibu sana, tuko tayari kufanya kazi na wewe. Mtafute aliyekupa video hii, mwambie akupe code ya reservation code ambayo tunaweza kuzungumza na wewe moja kwa moja, kukutana na wewe na kufahamisha zaidi namna ambavyo tunaweza kufanya kazi na wewe kupitia Tuwezeshane Academy. Karibu.